Naam, karibu sana katika insha yetu ambapo leo tunaangazia dondoo ya mwisho katika darasa la 8. Malizia hivi: ilimpasa kila mmoja kuondoka, ila moja lilikuwa bayana, hasara ilihitaji kufidiwa. Unapoandika insha yoyote lazima uwe na mambo ya kuzingatia ama vidokezo, na vyangu hapa ni watu wa mahima. Wa inamaanisha wahusika, tu inamaanisha tukio, na wa inamaanisha wakati, ma inamaanisha mandhari au mazingira, hii inamaanisha hisia, na ma ni mada au maudhui ambayo inalengwa pale. Wahusika wangu hapa ni wanafunzi, wafanyikazi, walimu, mapaparasi na kadhalika yani. Tukio: kudurusu, kupashwa habari potovu, uvamizi, kuteketeza shamba la mtu na kadhalika yani. Wakati ni mchana, yani ni adhuhuri. Mandhari ama mazingira ni darasani, shuleni, barabarani, shambani na kadhalika yani. Hisia, hasira, huzuni, hamaki, majozi na kadhalika. Alafu hapa kuna mada nimeiteua kulingana na ujumbe. Hapa ni Bwana Kitukuzwe, kipenzi chetu. Naam, katika insha kama hii ni vyema zaidi mwanafunzi au mtahiniwa aweze kubuni kisa kizuri kinachoufaa kikamilifu mdokezo aliopewa wa insha yake. Kwa mfano, ilimpasa kila mmoja kuondoka, ila moja lilikuwa bayana. Hasara ilihitaji kufidiwa. Kwa hivyo inamaanisha, ilimpasa inamaanisha ni shuruti, ilikuwa lazima tuondoke kutoka pale tulikuwa, na kuna jambo tulikuwa tumefanya ambalo lilikuwa limesababisha nini? Hasara. Kwa sababu ukiona neno bayana inamaanisha ni wazi wazi kuwa, bila kuficha kuwa hasara ilihitaji kufidiwa. Teua maudhui yatakayokuzalia hoja nyingi za kuwezesha kuzoa alama kweli kweli. Alafu hakikisha unapoandika insha yako unalijibu swali la mtahini kikamilifu. Kuza ubunifu wako hadi kiwango cha juu zaidi. Tumia maneno mepesi tu yanayoeleweka kwa urahisi. Insha nzuri zaidi si ile imejaa mabomu ya maneno. Hakikisha unatimiza kiwango cha urefu kinachostahili, kurasa 2 au 1.5. Akifisha kazi yako ipasavyo. Tumia hati inayosomeka kwa urahisi. Pamba insha yako kwa fani mbalimbali za lugha. Kabla ya kumkabidhi mwalimu karatasi yako, tafadhali ihariri ili kuyaondoa makosa. Soma vitabu vya hadithi ili kukuza uandishi wako na fuata video hizi ili ujifunze mengi. Pamba insha yako kwa methali, tashbihi, tashihisi, takriri, tanakali au viigizi, misemo, chuku, kinaya, tashbihi jozi, balagha, majazi, istiara, nahau na kadhalika. Mfano, ilimpasa kila mmoja kuondoka, ila moja lilikuwa bayana, hasara ilihitaji kufidiwa. Bwana Kitukuzwe, kipenzi chetu. Tulikuwa tumetulia tuli darasani mwetu huku tukizidi kubukua bukua mitihani mbalimbali ili kuubashiri mtihani wa kitaifa. Tik-tak za akrabu za saa bado ziliashiria adhuhuri. Kila mwanagenzi alijaa matumaini na ari kuu ya kuonyesha mtihani wenyewe kivumbi, kwani mipango kabambe ilikuwa imepangwa ikapangika. Bwana Kitukuzwe, mwalimu wetu wa Kiswahili, hakuwa siku hiyo. Ghafla binivu, rijali mmoja akaja na kukichukua kimya chetu. Bwana Kitukuzwe ameuawa. Hatukungoja mwadhini aadhini ili Waislamu waingie msikitini. Papo hapo kila mmoja wetu alinyanyuka wangu wangu. Hatukutaka kujua wala kufahamishwa zaidi. Tulitoka shoti na kujihami kwa silaha Ainati, mawe, rungu, fito na viboko. Wakaribu walikimbilia petroli, viberiti, mapanga na manati. Kila mwalimu alitushangaa. Wanafunzi waliokuwa wa madarasa ya chini hawakuachwa nyuma, waliamua kuifuata ya mgambo maadamu ilikuwa ishalia. Walioyapa macho chakula chake, labda walituona wehu waliojaa kichaa na vitushi. Haidhuru, tuliamua liwe liwalo, tukala yamini kumwangamiza yeyote tuliyemshuku muuaji, kwani Bwana Kitukuzwe alikuwa kipenzi chetu na ndani yake tuliweka matumaini kemkem. Huyo kamata, vuja miguu, katakata, ndizo sauti zilizohinikiza angani. Barobaro mmoja aliyekuwa mbele yetu hakuyaamini maozi yake, ilimbidi kununua pindo mguuni ponye. Nasi tukayavua mavazi ya woga na kuyavaa ya ujasiri na ushupavu kama simba. Wacha tumwandame. Alichana mbuga hadi akaishiwa na pumzi na kujificha kwenye mgunda wa mihindi. Halikutuhusu ndewe wala sikio. Tulisadiki kwa kauli moja kuwa nia zikiwa moja, kilicho mbali huja. Isitoshe, tulilizingira konde lote jinsi chungu wa uzungukavyo mnofu wa ganda la mua. Moja, mbili, tatu. Hata kabla kinara wetu aseme nne, tuliliwasha shamba lote kuliteketeza. Fauka ya hayo, silaha zote zilikuwa kazini. Niliyoyaona hadi leo hunihatua moyo tu. Nikipiga darubini na yaona waziwazi kama jua la adhuhuri. Kumbe moto haushindi mbio nyikani. Yakini baada ya muda kiduchu tu kung'atuka, tulijipata taabani. Sisisi ya nsi aina ainati ilifurika furifuri kiasi kwamba hata mtukufu nzi asingepata makao. Kumbe siku ya nyani kufa, miti yote huteleza. Tulipigwa na butwaa kumwona Bwana Kitukuzwe miongoni mwetu. Bwana Juto Kuu, mwalimu mkuu wetu, alisimama wima kama mlingoti huku amejishika tama. Kando yake alikuwa yule rijali aliyetupasha habari za tanzia. Salale! Alikuwa mwenda wazimu. Naam, usisite kusakura. Haukupita muda kabla ya mapaparasi kushika hatamu. Waliandamana bega kwa bega na yule mwenye shamba na kikosi cha askari chenye bazoka za ajabu ajabu. Waliokuwa na moyo wa bua walianza kutetemeka mithili ya kifaranga aliyenyeshewa msimu wa masika. Bwana Juto Kuu alikipanua kinywa chake na kubwatabwata maneno, kisha akaondoka bila kwa heri wala heri. Tuliyamaizi maovu yetu. Si maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Ingawa tulisononeka, ilimbidi kila mmoja kuondoka, ila moja lilikuwa bayana: hasara ilihitaji kufidiwa. Shukrani kwa kuwa nami hadi tamati.